Mambo vipi?
Poa.
Nimekuwa nikikuona tu kwenye video, kwenye social media, hatimaye nimeweza kukuona.
Oh, thank you.
Kumbe ule urembo nilikuwa nauona kwenye TV sio wa kudanganywa. Maana mtu mwingine anapendeza kweli kwenye TV, ukimwona live anakuwa tofauti.
Oh, yeah. But yeah, thank you.
Lakini wewe ni more than that. Okay.
Nashukuru.
Mambo vipi?
Poa.
So Lulu Diva jina lake halisi ni nani?
Lulu Diva ni Lulu Abasi Chilangwa.
Mm.
Jina langu kamili.
Okay.
Yaani hapo kwenye Lulu imeongezeka tu Diva.
Ah, kwani ulijiita Diva?
Nijiita Diva kwa toka nilivyokuwa naanza kukua, I was hustler. Nilikuwa hustle fulani, yani hustler na hustle ni kwa ajili ya vitu vyangu, kazi zangu.
Mm.
Kwa nikajiona kwamba na kila sifa ya kuwa diva, yani kuwa mwanamke mjasiri.
Mm.
Kwa nikaona ninafaa kuitwa na bado naendelea kufaa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umekuwa hustler kwa muda mrefu unafanya business na nini?
Yeah, nimeanza kwamba nilikuwa nafanya yani vitu ambavyo mimi navifeel kama vile Miss, nimeanzia kwenye Miss, nikaanzia kwenye movie, nikaja kwenye movie, nikaja video vixen, sasa hizi naimba.
Mm. Oh.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ushiriki nini?
Nilishiriki Miss Kibaha hadi Miss Pwani.
Oh. Oh.
Yeah.
Wewe ni mtu wa pwani?
Yeah, na asili ya Pwani.
Okay. Okay. Na movie?
Movie nilifanya baada ya kwamba unajua nilipokuwa nataka kuingia katika muziki, sikuwa nafahamu mtu yoyote katika muziki.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilihitaji kuishi karibu na wasanii ili niweze kufahamu baadhi ya vitu. Nilikuwa sijui ma producers, wajua wasanii, wanamuziki wote.
Mm.
Kwa nilipokuwa nahitaji kukaa karibu na wasanii, nikajikuta wasanii ambao wanahitaji kuwa karibu na mimi ni watu wa movie.
Mm.
Kwa walipenda muonekano wangu hivyo.
Ah. Oh, okay.
Nikajikuta nimeingia huko. Lakini pia ilinisaidia kuweza kumeet na watu, kujifunza baadhi ya vitu, kupata experience katika career yangu ya muziki.
Mm. Okay.
Yeah.
Na kwenye kushiriki kama mrembo wa video ilianzaje?
Yeah.
Nani alikuwa approach na
Yani kushiriki kama mrembo wa video, ilianza kwamba ndo katika kusema kwamba nilikuwa nahitaji kuwa karibu na muziki.
Mm.
Kwa hiyo nikawa niko karibu na wasanii.
Mm.
Lakini baada ya muda nilikuja kuni approach Wema. Wema ni mshikaji wangu.
Ah.
Kwa hiyo aliniambia kwamba Lulu, kuna video ya msanii wangu Mira ya kwa nahitaji uonekane katika video yake.
Yeah.
Mimi nikamwambia mimi siwezi kuonekana kwenye video.
Mm.
Nitakulipa pesa yako unahitaji hivi na hivi tunakutaka, sijui kwa sababu hujai kuonekana kwenye masuala ya videos, sijui. Nikamwambia okay sawa, tukakubaliana.
Mm.
Kwa hivyo na nikaona ni kitu kizuri kwa sababu nikitoka pale nishafahamiana na Mira Baraka ambao watanielekeza vitu, baadhi ya vitu ambavyo nahitaji kuvijua kwa sababu mimi ni mdadisi.
Okay.
Yeah, huko ndo nilikotokea mpaka nikaweza kuwa video vixen.
Aha.
Yeah.
Na kabla ya kukutana na Barnaba ambaye ndo kwenye wimbo wako tunaweza kusema ndo wa kwanza official ama ndo ulikuwa wa kwanza kabisa katika maisha yako?
Yeah. Yeah, official. Yaani hapana, ndo wa kwanza kutoa.
Oh, usha rekodi kabla.
Lakini nishafanya nyimbo yani kazi rekodi, lakini ile ndo tukachagua kwanza kuitoa.
Mm. Mm. Okay, kabla ya kukutana na Barnaba ambaye na uhakika amekusaidia mambo mengi sana.
Yeah, sana.
Ulikutana na msanii gani mwingine ambaye kidogo mpaka ukaelekea kwa Barnaba?
Ilikuwa ni Belle 9.
Ah.
Yeah, Belle 9. Yeye ndo aliweza kunimitisha mimi na Barnaba.
Mm.
Yeye ndo alinionyesha Barnaba kwa sababu yeye alikuwa ni mshikaji wangu.
Oh. Mm.
Nilikuwa mshikaji wangu mpaka nikafanya video yake, tukawa wote. Kwa hiyo nilimwambia mimi napenda muziki, nahitaji muziki. Akaniambia okay anyway. Kwa hiyo cha msingi nikupeleke kwa nikuunganisha na teacher mmoja anaitwa Joet.
Mm.
Anakufundisha jinsi ya kutumia sauti yako na kucontrol.
Maarufu sana. Mm.
Yeah, kwa hiyo nikaenda kwa Joet. Nilienda kwa Joet, nikamwambia okay, niko kwa Joet saizi. Nimemaliza season ya 3, nahitaji kuingia studio.
Mm.
Akanambia mimi mshikaji wangu ambaye namjua kwa kutunga nyimbo hivi na hivi.
Mm.
Ni vigumu mimi msanii kumfuata msanii mwenzangu kumwanza kumwambia shida zangu, lakini it's fine, mimi nitamwambia kuhusu swala lako.
Okay.
Akamwambia Barnaba, Barnaba kweli nikamit naye.
Mm.
Baadaye tukaja kwa washikaji tukafanya kazi.
Oh.
Yeah.
Sawa. Barnaba ni mtu aina gani? Namna katika process nzima ya kurekodi wimbo.
Ni mtu ambaye kwanza anapenda ujue.
Mm.
Anapenda yani ujue, alafu pia ni mtu ambaye anajitolea sana katika kazi.
Mm.
Kitu kingine pia ni ana moyo. Unaweza kufanya kazi na mtu afu akawa hana moyo na kazi yako, lakini akifanya kazi yani anakuwa na ule moyo wa kufanya.
Mm.
Ile milele ilibidi mimi nikae peke yangu, lakini tulipofanya ikabidi kama mbona inapendeza kwamba kuwe na mwanaume hapa.
Yeah. Okay.
Barnaba akasema it's fine, hii nyimbo ni nzuri, mimi nataka nikae niimbe na wewe. Kwa mimi sikumapproach Barnaba kufanya Imba Milele. Yeye mwenyewe ndo aliipenda nyimbo akaniambia let's do it.
Oh. Okay.
Kwa hiyo ndo tukafanya. Kwa hiyo Barnaba ni mtu mmoja poa sana, mtu ambaye mwelewa, anapenda kuelekeza, anapenda ujue ufike mbali. Yeah.
Reaction ilikuwaje? Kwa sababu Lulu Diva alifahamika kama video vixen.
Yeah.
Sidhani kama watu walikuwa wanajua background yako kama umepita kwenye movie na kwamba ulikuwa unapenda sana kufanya muziki.
Yeah.
Watu walikuwa wanakuchukulia vipi kwamba siku hizi kila mtu anaimba, hata huyu naye anaimba? Hizo nafikiri umezipata.
Yeah, sana.
Yeah.
Unajua unapofanya kitu lazima kuwe kuna, hauwezi kwamba kila mtu akakubali unachokifanya kwa haraka. Kwa kila mtu inabidi umpe nafasi na room yake kwa kukuona unachokifanya ili aje kumwaminishe kwa unachokifanya.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi nilivyofanya, sikutaka kuangalia kwanza watu wanasema nini. Nilijiangalia mimi mwenyewe, afu nikaangalia kwamba nataka kufika sehemu fulani. Yaani yale maneno aliokuwa anayaongea kwamba video vixen, unajua kitu ambacho mpaka leo najutia kukifanya ni video vixen.
Oh.
Of course. Yaani kitu ambacho mpaka kesho kinauliza katika industry entertainment ambacho unajutia umepitia kukifanya nini? Mimi sijajutia kuwa miss, sijajutia kufanya, lakini video vixen nilijutia kwa sababu wale wanaofanya ile kazi, wanaofanya vile wanajizalilisha sana.
Oh. Yeah.
Yaani wanajiweka hawana thamani. Wanajitoa thamani yao. Kwa hiyo katika hata yani kama katika mkumbo wa mamba kenge nao wapo. Unaona? Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa unajiona unajiweka tofauti, lakini kwa sababu wenzako washafanya hivyo na samaki moja akioza ni wote, mnaonekana wote mko hivyo.
Yeah.
Lakini naweza nikasema kwamba mwisho wa siku wakuja kuelewa baadaye nilivyotoa kazi, walivyokuja kuisikia, walivyokuja kuona kitu nilichokifanya, wakajua tu kabisa kwamba Lulu Diva yuko serious.
Kipaji kimo.
Yeah.
Yeah. Na kwa hiyo ina maana kwamba kama ikitokea mtu ana pesa yoyote ile ambayo anataka kupewa ili utokee kwenye video yake kama video vixen, huwezi kukubali?
Yeah. Siwezi kukubali.
Ah.
Yeah, sasa hivi mimi na concentrate na muziki wangu, naangalia muziki wangu unahitaji nini, unataka nifanye nini, mashabiki zangu wanataka nini.
Okay.
Kwa hiyo siko tayari sasa hivi kufanya kitu chochote ambacho ni tofauti.